بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، الدرس الثالث والعشرون خلاصة سيرة عمر ابن الخطاب رضي الله عنه. Leo tu katika darsa ya asiratu nabawiyya, tukiwa tuko kwenye sehemu ya sira ya al-khulafa ar-rashidun, tarikh na sira yao al-khulafa ar-rashidun, makhalifa waongofu. Tulianza na maelezo au kuanza kusoma sira ya khalifa wa kwanza Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kisha tukafuatishia kuisoma sira ya al-Khalifa ar-Rashid الثاني ambaye ni Umar al-Faruq, Umar ibn al-Khattab al-Faruq radhiyallahu ta'ala anhu. Tumesoma yale mengi ambayo yalipatikana katika wakati wa utawala wake, lakini kwa kifupi, na haya yameelezwa kwa kirefu kwenye vitabu vya tarikhi. Haya tuliyosoma ni baadhi, tena kwa ufupi, yamegusiwa gusiwa tu, lakini mengi kwa kirefu yameelezwa katika vitabu vya tarikhi vilivyorefusha masaili haya au tarikhi hii. Na kwa hakika kuna mambo mengi ya faida ambayo talibul ilmi anatakiwa ayajue. Sasa leo tutasoma mukhtasari wa yale ambayo tumeyasoma katika sira ya Umar radhiyallahu ta'ala anhu. Darasa ya 23, al-muallif rahimahullahu ta'ala anasema ufupisho an khulasatu sirati Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, ufupisho wa sira ya Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Kana Umar radhiyallahu anhu mutahalliyan bilhazmi walazm, alikuwa Umar radhiyallahu anhu ni mwenye kujipamba na kukata maamuzi katika moja ya sifa yake. Kadhalika mwenye kujipamba na azma, anakuwa na maazimio ya kuazimia kutekeleza mambo, lakini pia alikuwa mambo yake kuyakata, kupitisha, harudi nyuma. Akishashauriana na watu wake na akishatoa maamuzi katika jambo, yeye harudi nyuma, anasonga mbele. Mutashaddidan fi salihi almuslimin, ni mwenye kutilia mkazo, mwenye kutilia uzito. Kana mushaddidan, alikuwa ni mwenye kutilia mkazo fi salihi almuslimin, katika lenye kutengeneza Waislamu, yani fi masalihi almuslimin, katika maslahi ya Waislamu, katika mambo ambayo yana maslahi ya Waislamu alikuwa ni mushaddidan, ni mwenye kutilia mkazo. Wasuluki bihim, na kuwapeleka wao Waislamu ila tariqi, kwenye njia almuwassil ila alkhair, yenye kufikisha katika khair. Anaposimama katika jambo ambalo lina masalihi na Waislamu, alikuwa akilitilia mkazo na akilishadidia jambo hilo. Kadhalika alikuwa akisimamia kwenye kuwaongoza Waislamu kwenye njia yenye kufikisha katika khairi. Kana afifan an amwali almuslimin, alikuwa ni mwenye kujichunga kuziacha mali za Waislamu, kwa maana kwamba alikuwa hatumii mali za umma kwa maslahi yake. Hakuna tuhuma yoyote iliyoelekezwa kwake katika mlango huu.
pamoja na wingi wa maadui wake, yani katika wale ambao yatarabasuna bilmuslimina ad-dawair, na hata waliokuja baadaye katika Rafidha na wengineo ambao wanamsema vibaya, hawakuwa wakimtuhumu katika hili. Kana afifan an amwali almuslimin, alikuwa ni mwenye kujichunga kuziacha mali za Uislamu. Raufan birraiya, alikuwa ni mpole kwa raia. Ukiangalia katika zama za Mtume sallallahu alaihi wasallama, Umar radhiallahu anhu alikuwa mkali katika kipindi cha uhai wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, lakini alipokuwa yeye katika madaraka, basi alikuwa ni mpole sana kwa Waislamu, kwa raia. Mutabassiran bihuquqihim, ni mwenye kuziona haki zao, wakizitafuta zile haki na akiziona. Wa mutafaqidan shu'unahum, wa mutafaqidan shu'unahum, na ni mwenye kuzitafuta, mwenye kufuatilia mambo yao, anayafuatilia mambo ya mafukara na wengineo katika Uislamu, kwa sababu yeye ndiye kiongozi wa umma. Kutaka kujua nani amefanywa dhulma, nani imekuwaje, amekula nini, amepata nini, alikuwa akiwaangalia watu wake katika hali hiyo. Kana ba'idan an ubbahati almulki wa kibriyaihi, alikuwa yuko mbali, tunaweza kusema na lile pambo la wafalme au ile kile kibri cha wafalme na wa kibriyaihi, na kibri chake. Hakujiweka kama mfalme. Umar radhiallahu ta'ala anhu hakujiweka kama mfalme, pamoja na kwamba yeye ni kiongozi wa daula, hakujiweka kama mfalme katika mavazi na vipando na muonekano, hakujiweka hivyo. Laisa lahu harisun, hakuwa na yeye, hana yeye mlinzi, kwa maana kwamba atembee na bodyguard, wala hajibun, wala hakuwa na mwenye kuzuia, kwa maana huyo alikuwa ndio mfungua geti lake, mlinzi wake anasimamia katika nyumba yake na mambo mengine, kwa maana alindwa sasa na bodyguard, kwa sababu ataeleza hapo mbele. Laisa lahu, hapa hajaeleza, lakini kwa ufupi ni kwamba hapo chini anasema yuayidu dhalika annahu qadima almadinata ahad udhamai alfurs, natilia nguvu hilo kwamba yeye alipofika Madina, alifika Madina, annahu, kwamba mambo yalivyo, dhamiru shani, qadima almadinata ahad udhamai alfursi, alifika Madina mmoja katika wakubwa wa Fursi, limuqabalatihi, kwa ajili ya kukutana na yeye, kukabiliana na yeye. Mmoja katika viongozi wa mafursi alikuja Madina. Fawajadahu naiman tahta shajaratin, akamkuta yeye ni mwenye kulala chini ya mti. Wa na'luhu tahta ra'si, na viatu vyake viko chini ya kichwa chake. Wa na'luhu, na viatu vyake, tahta ra'sihi, viko chini ya kichwa chake. Faduhish, akashangazwa. Waqala hakamta fa aminta fanimta ya Umar min al-amn, sio umehukumu ukapata amani ukalala ya Umar. Kwa sababu Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni mtu mwadilifu kwa watu. Kwa hiyo raia wake wote, hasa katika watu wa Madina, watu walikuwa wakimpenda. Kwa hiyo hakutarajiwi kwamba kuna mtu atamfanyia uadui. Kwa hiyo hana wasiwasi, hana wasiwasi. Kana yakhtaru alulata walummala min ahli ad-din walkifaya, alikuwa akichagua katika watawala na wafanyakazi wale maumali wanaowatumia kwenda katika miji kusimamia baadhi ya mambo, na maulati wale magavana wanaowateua. Min ahli ad-din, alikuwa akiwachagua watu wa dini, walkifayati, na watu wenye kifaya, yani wenye kutosheleza. Lakini angesema walkafaa ingekuwa ni bora zaidi, na watu wenye kafaa. Kafaa ni kule kustahiki kuwa kufu wa jambo. Tena pia anawachagua wanazaha, na watu wenye utakasifu, min ghairi nadharin ila qarabatin, pasi na kutazama udugu. Hamwangalii huyu ni ndugu yangu au si ndugu yangu, huyu ni kabila langu au la.
Yeye anamwangalia huyu anafaa, au sadaqatin, au rafiki, au jahil, au cheo, au ghina, au tajiri. Basi na kutazama mambo hayo, atamwacha tajiri na utajiri wake, kama hana sifa anazozitaka hatamchukua. Kama mtu kwao wana cheo ni watu wakubwa, lakini kama hana zile sifa anazozitaka Umar hatamfanya kuwa ni mtawala au amil katika maumali wake, wala haangalii udugu. Kana yuraqibu ahwala ummalihi, alikuwa akichunga na akifuatilia hali za wale wafanyakazi wake anaowateua. Kila anamteua basi anamfuatilia, anawasimamia watu kama ninavyotaka, kama sheria inavyotaka. Si kwamba akamchagua mtu fulani wewe kae mahali fulani uwe mtawala, alafu anamwacha afanye anavyotaka. La, kana yuraqibu ahwala ummali, alikuwa akichunga au akifuatilia hali za wafanyakazi wake. Shadidan alaihim, alikuwa ni mkali juu yao. La yatasahalu fi amrin saghirin au kabirin, hapuuzii jambo dogo au kubwa. Wala yasmahu liamilin, wala hamruhusu mfanyakazi yoyote an yastabidda bira'yihi, yani kupitisha rai yake, kufanya dhulma. Istibdad ni kufanya dhulma, lakini sasa kupitisha ile rai yake kwa mabavu, alikuwa hakubaliana na jambo hilo. Ikhtara Umar rajulan min bani Asad, alimchagua Umar mtu mmoja katika Bani Asad, namba 2 hapo. Fajaa arrajulu liyakhudha alahda, akaja yule mtu ili kuchukua kiapo. Ushamchagua kwamba wewe utakuwa gavana mahali fulani, sasa amekuja ili kuchukua ahadi kwake. Fadakhala ahadu auladi Umar, akaingia mmoja katika watoto wa Umar radhiyallahu anhu. Faqabbalahu Umar, akambusu yeye Umar radhiyallahu anhu. Umar akambusu yule mtoto wake. Faqala al-Asadi, akasema yule al-Asadi, atuqabbilu ibnaka ya amira al-mu'minin, hivi unambusu mtoto wako ewe amira al-mu'minin? Yani hata wewe pia amira al-mu'minin wapata muda wa kuwabusu watoto, mtoto wako unambusu huyu. Wallahi ma qabbaltu waladan qattu, na hapa kwa Allah sijawahi kumbusu mtoto hata siku moja. Watoto tu hao haina haja kuwabusu. Faqala Umar radhiyallahu anhu, akasema Umar radhiyallahu ta'ala anhu, fawallahi innaka binnasi aqallu rahmatan, hakika wewe kwa watu ni mchache mno kwa rehma, rehma yako na huruma yako ni ndogo sana. Hati ahdana, lete ahadi yetu, kiapo chetu. La ta'mal li amalan abada, usifanye kwangu mimi kazi yoyote, sitaki tena kusikia kwamba wewe ni amili wangu, kwa sababu huna rahma. Ikiwa watoto wako mwenyewe unashindwa kuwabusu, utaishi vipi na watu wengine? Si utakuwa ni fadhun ghalidhul qalb. Habari kama hizi zitakana ziangaliwe, zifanywe utafiti kuthibiti kwake. Lakini kwa ufupi ni kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu alikuwa ni mtu mkali kwa wale maumali wake, hasa katika masala ya kusimamia uadilifu, lakini mpole kwa raia wake na ni muadilifu na amesifika kwa uadilifu. Ad-darsu ar-rabi'u wal-ishrun awaliyatu Umar radhiyallahu anhu, yale mambo ya mwanzo yani yaliyotangulizwa na Umar radhiyallahu anhu. Lakini pia angesema injazat, yani yale mambo ambayo Umar radhiyallahu anhu ameyatimiza katika kipindi cha ukhalifa wake, mipango aliyoiweka na aliyoyatimiza. Al-Khalifatu Umar radhiyallahu anhu huwa awwalu man summiya bi amiri al-mu'minin. Khalifa Umar radhiyallahu anhu yeye ndiyo mwanzo aliitwa amirul mu'minin. Wa kwanza kuitwa amirul mu'minin ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Hata Abu Bakar hakuwahi kuitwa amirul mu'minin. Alianza Umar, kisha akaja kaitwa Uthman, Kisha akaitwa Ali radhiyallahu anhum, wakawa wanapata laqabu hii ya Amirul Mu'minin. Wa awwalu man amara bitawsi'i al-masjid al-haram bi الباء بتوسيع المسجد الحرام ومسجد الرسول صلى الله عليه وسلم, na ndiyo mwanzo aliyeamrisha kutanuliwa msikiti mtakatifu wa Makka na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam uliopo Madina. Tausiati zile zikafanyika katika wakati wake mara ya kwanza kabisa. Kwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hautoshi, watu ni wengi, Waislamu ni wengi. Umar radhiallahu ta'ala anhu akafanya tausia katika Masjidi An-Nabawi, kadhalika katika Al-Masjidu Al-Haram. Wa awwalu man amara biwad'i at-tarikh min as-sanati allati hajara fiha ar-rasul sallallahu alaihi wasallam ila al-Madina, na ndiyo mwanzo aliamrisha kuwekwa tarehe ya Kiislamu, tarehe al-Hijri, kutoka mwaka aliohama katika mwaka huo Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina, kuandikwa rasmi kwamba sasa hii ndio tarehe itakayotumika. Si kwamba ana kwamba ilikuwa haifahamiki kuna Ramadhani au Shaabani au Rajab au Jumada al-Akhira, Jumada al-Ula, Rabiul al-Akhir au Rabiul Awwal. La, miezi ilikuwa ikifahamika kwa majina yake na tarehe, lakini kudhibitiwa rasmi sasa kwamba hii ndio kalenda ya Waislamu na kudhibitiwa tarehe hizo. Umar radhiallahu ta'ala anhu yeye ndiye mtu wa kwanza kuamrisha kufanyika hilo, ikawa tarehe inatumika ya Hijri, kwa sababu unaweza kuanza tarehe kutoka kupewa bitha Mtume sallallahu alaihi wasallam au tarehe tangu kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yeye alisema tarehe ya Kiislamu tutaanza kuhesabu tangu Hijra, ndio ikawa sasa hivi tuko kwenye 1439 Hijiria, yani tangu kuhama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa awwalu man amara bitadwini ad-dawawini ay ad-dafatira, na ndiyo wa mwanzo aliamrisha kuandikwa madaftari, kuwekwa madaftari maalum, dawawini zile, lidhabti dakhali al-hukuma, kwa ajili ya kudhibiti pato la taifa, pato la serikali, kuwekwe rekodi maalum. Kuna madaftari na vitabu maalum vya kuweka rekodi ya pato linalopatikana katika serikali, wa kharjiha, na yale matumizi yake yanayotoka, mali inayotoka ni ipi, alwarid wasadir, kinachoingia na kinachotoka, kwa rekodi maalum, kwa sababu kuna baitul mali kwa ajili ya kuhifadhi mali za Waislamu na matumizi ya mali hizo. Sasa hakukuwa na rekodi maalum, watu wanafahamu tu kwamba hizi ni mali, watu wanatumia ule uaminifu wa kawaida. Yeye akaweka rekodi maalum kwamba hii ni orodha ya mali, kumeingia mwaka huu, kumeingia katika baitul mali muslimin, Waislamu wanangamia 1000 mathalan, farasi wako 200, mbuzi kadhaa, kuna ngano kiasi kadhaa, iko dhahabu kiasi kadhaa, fedha kiasi kadhaa. Hivyo inarekodiwa, kila kitu kinawekwa katika rekodi yake. Wa tawzi'i almurattabat ala mustahiqiha, na kugawa vile vilivyopangwa kama vile rawatibu zile, yani posho, mishahara, au hata sana sana posho, kuwa na mishahara, posho unazopewa watu kwa sababu ya kuhitajia kwao, basi ala mustahiqiha, kuwapa wale wenye kustahiki. Umar radhiallahu ta'ala anhu yeye alifanya hivyo. Na atataja pia hapa mawaridi daula, vile vyanzo vya mapato ya serikali. Wa awwalu man aqama dura ad-diyafat, na ndiye wa mwanzo aliyeweka nyumba maalum za wageni. Mtu amekuja kutoka Basra atafikizia wapi? Kwa hiyo zikawekwa nyumba maalum kwamba hapa watakuja dhuyufu, watafikia sehemu hii. Mtu amekuja kutoka Sham, amekuja kutoka Yaman, kutoka miji mbalimbali, watafikizia wapi?
Kwa hiyo wanaweka miji kwa sababu pale ndio asima, ndio mji mkuu wa Waislamu. Kwa hiyo watu wanakuja kwa mambo mbalimbali, kuna khalifa pale, maulama wako pale, bila shaka watu wengi watakusudia kuja. Kadhalika kuna msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ambao ni katika misikiti inayofungiwa safari, la tushaddu rihal illa ila thalathati masajid. Kwa hiyo moja katika misikiti hiyo masjidi hadha, msikiti wangu huu, msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa malaaha bil arzaqi, na akazijaza hizo nyumba za wageni posho, vyakula, li'anati almunqati'ina, kwa ajili ya kuwasaidia wale waliokatikiwa. Mtu amesafiri amekatikiwa, basi utakaa pale na chakula kinapelekwa, watu wanakula mpaka watakapokuwa wamepata wasaa wa kusafiri na kurudi kwao. Wa awwalu man assa bil-layli, na ni wa mwanzo aliyekuwa akifanya uchunguzi katika wakati wa usiku, yani akizunguka usiku. Wa ayyana al-qudha, na ndio wa mwanzo aliyeainisha makadhi, alichagua makadhi. Wattakhadha baitan li amwali almuslimin, na akaweka nyumba maalum kwa ajili ya mali za Waislamu. Wa kana iraduhu, na ilikuwa pato lake, pato la hizo mali za Waislamu, minazakati, kutokana na zaka. Watu wanapotoa zaka, mali inakuja katika daula, kwa hiyo inahifadhiwa. Waljizya, na kodi kutoka makufar. Wa khumsil ghanaim, na 1/5 ya ghanima, khumsi ya ngawira, mali inayopatikana katika ngawira. Kadhalika alfai, basi khumsi yake inakuwa katika baitul mali, na ni pesa, ni mali nyingi. Wa mirathi man la waritha la, na mirathi ya yule asiyekuwa na mrithi. Mtu amekufa hana mrithi, ameacha mali, hana warithi, mali yake itakwenda kwenye baitul mali. Kadhalika auqaf, mtu ameamua kuweka wakfu, anaweka katika kama wakfu wa shamba au nyumba na vinginevyo, basi vinawekwa katika rekodi ya baiti mali almuslimin, inahifadhiwa, kisha tunaangalia itasarifiwa kwenda kwa nani na nani katika wanaostahili. Wa awwalu man amara biwad'i albarid, na ndiye wa mwanzo aliamrisha kuwekwa posta. Barid kwa Kiswahili cha sasa ni posta. Linaqli arrasail, kwa ajili ya kuhamisha barua baina anha'il mamlaka, kati ya pande za mamlaka, dola ile. Kwa hiyo ikawa vimewekwa vituo kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Kwa mfano, labda barua nataka iende Dar es Salaam, basi panawekwa kituo, atatoka mtu na farasi hapa, anakwenda mbio, anayepeleka barua mpaka Muheza. Ukifika pale atakuta barua nyingine zimetoka huko zinakuja huko, atazichukua atakuja nazo. Kwa zile alikuwa nazo yeye atazibwaga pale. Atakuja mtu kutoka kama ni Segera, atakuchukua pale Muheza mbio, atakwenda nazo, naye atachukua za kule, atakuja nazo, ataziacha pale. Hivyo hivyo, na mwingine atatoka hapo Segera kwenda sehemu nyingine, hivyo hivyo, wanapishana ndani ya muda mfupi, barua zishafika bila hawa kutaabika sana, wanakwenda mbio kwa ajili ya kuepesisha ile. Kwa hiyo ikawekwa vituo namna hiyo, na njia zikawa zimepewa amani kwamba hii ndio njia maalum ya watu kupita. Kwa hiyo mtu wa kwanza aliweka jambo hilo alikuwa ni Umar radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. الدرس الخامس والعشرون مقتل عمر رضي الله عنه. درس 25 مقتل عمر رضي الله عنه، kuuawa Umar radhiyallahu anhu. Kuna habari ndefu lakini tutaisoma kama ilivyokuwa imegusiwa na muallif. Bainama kana Umar radhiyallahu anhu yusalli salata as-subhi, wakati alipokuwa Umar radhiyallahu anhu anaswali swala ya asubuhi, anawaswalisha watu, yeye ndiye alikuwa ndio imam. Idh dakhala alayhi Abu Lu'lu'at al-Majusi al-Farisi, ghafla aliingia juu yake Abu Lu'lu'a ambaye ni mmajusi Mpeshia, Mwajemi, mtu kutoka sehemu za Irani. Fata'anahu bil khinjari sita ta'anat, akamchoma yeye kwa khinjar, kisu au kisu chenye makali pande mbili. Inasemekana kwamba mpini wake kwa katikati, kwa hiyo upande wa huku na upande wa huku kote kote kuna makali. Akamchoma ta'anati sita, fata'anahu bil khinjari sita ta'anati, akamchoma yeye kwa khinjar matundu au tani sita, yani kwa maana kwamba majeraha, akamjeruhi majeraha sita, akamchoma. Ihdahunna tahta surrati, moja lao ni chini ya kitovu chake. Ikawa amemchoma katika hayo alimchoma ilikuwa ni chini ya kitovu. Thumma nahara nafsahu, kisha akajiua yeye mwenyewe. Bwana alipofanya vile akajiua huyo Abu Lu'lu'a. Baada an ta'ana 13 rajulan, baada ya kuwachoma watu 13. Alijiua yeye mwenyewe baada ya kuwachoma watu 13. Mata minhum sab'a, walikufa katika hao 13 watu 7, wengine walipona. Amma Umar radhiyallahu anhu fa innahu sah, amma Umar radhiyallahu anhu, hakika yeye alipiga ukelele akasema, qatalani alkalb, ameniua mimi mbwa. Thumma saqat, kisha akaanguka. Fasalla bin nasi Abdurrahman ibn Auf, akawasalisha watu Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu, akapita akawasalisha watu. Thumma du'iya at-tabibu li Umar radhiyallahu anhu, kisha akaitwa tabibu, mtabibu kwa ajili ya kumtibu Umar radhiyallahu anhu. Falamma lam yajid Umar radhiyallahu anhu lilqada'i hilatan, wakati alipokuwa hakupata Umar hila yoyote kwenye qada, kwenye hukumu ya Allah tabaraka wa taala, kaona kwamba hapa hakuna namna isipokuwa mimi nitafariki. Qala alhamdulillahi alladhi lam yaj'al maniyati biyadi rajulin yad'i alislam, akasema alhamdulillah, sifa njema zote ni za Allah ambaye hakujalia kifo changu kupitia mkono wa mtu yoyote anayedai Uislamu. Lam yaj'al maniyati, hakujalia kifo changu biyadi rajulin, kupitia mkono wa mtu ambaye yadai alislama, anadai Uislamu, kwa maana kwamba aliyeniua mimi si Muislamu. Kwa hiyo alhamdulillah, akamhimidi Allah kwa hilo. Abu Lu'lu'a alionekana, kwa sababu katika mambo ambayo Umar radhiallahu ta'ala anhu, mambo aliyokataza, alikataza kuingia al-uluj. Al-ilju ni kafir, mtu kafir kuingia katika mji wa Madina, kwamba msiwalete hawa watu, wabaki huko huko. Kwa hiyo Al-Mughira ibn Shu'ba akamuomba Umar radhiallahu ta'ala anhu akubali kumuingiza Abu Lu'lu al-Majusi katika mji wa Madina, kwa sababu alikuwa ni mtu mfua vyuma na ni mtu anayetengeneza, ni muhunzi wa kutengeneza silaha mzuri sana. Kwa akamuomba akakubaliwa, akaletwa pale. Ndio sababu ya kuingia. Lakini Umar radhiallahu ta'ala anhu yeye alipiga marufuku kwamba basi sasa hivi katika mji wa Madina wasiingie isipokuwa Waislamu tu. Lakini Allah tabaraka wa taala akakadiria kuwa mauti yake yapitie kwa huyu mtu, na bila shaka amelipa kisasi cha wazee wake, lakini hilo likumsaidia kitu, kwa sababu Umar radhiallahu ta'ala anhu ndiye aliangusha daula ya Faris, daula ya Waajemi, kwa mikakati na mipango ambayo Umar alifanya kwa fadhila za Allah tabaraka wa taala na ahadi yake.
Wakafanikiwa kuiangusha daula ya Faris, na Allah subhanahu wa ta'ala fanasara abdahu, akamnusuru mja wake. Alimnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam na akawanusuru Waislamu baada ya hapo, lakini pia anjaza wa'dahu, ametimiza, akapitisha kiaga chake, kwa maana daula ile ikawa imeanguka. Kwa hiyo Mafaris au Mafurs hawakuwa wakimfurahia Umar katika wakati wote. Kwa hiyo bila shaka huyu akatumia fursa ile ya kuwepo Madina kumuua Umar radhiallahu ta'ala anhu, na alionekana kwamba kila siku alikuwa akikinoa kile kisu chake na pia akakiweka katika sumu. Kwa hiyo alikitia sumu, na mkusudiwa wa kwanza alikuwa ni Umar radhiallahu ta'ala anhu. Na huyu bwana amezikwa huko, kwani kuna mahali maalum Iran wamejenga Baba Shujaa ad-Din, kwa maana kwamba wakimuita Shujaa ad-Din ni Abu Lu'lu'at al-Majusi, wanamuadhimisha kafiri huyu kwa sababu alimuua Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Bila shaka yale yanaendelea hivi sasa ya kumtukana Umar kwenye vitabu vyao, kwenye mihadhara yao, na namna mashekhe wao wanavyozungumza kumzungumza Umar ni muendelezo wa chuki za Mafaris, Mapeshia, Mairani dhidi ya Umar radhiallahu ta'ala anhu. Kwa ni muendelezo huu. Na wale wasiokuwa Mapeshia wanaiga kwa sababu asili ya jambo hili limetoka kwao. Asili ya kuwatusi masahaba limepita kutoka kwa Myahudi Abdullah ibn Saba likaruka kwa Mapeshia, wakalibeba jambo hili kwa sababu ya kukidhi matashi ya nafsi zao chafu. Kwa ndio pale ikawa juhudi zao yote kubwa imeelekea kwa Umar, Umar ikafanya kadha, Umar ikafanya kadha, bali hata yale ambayo ni katika mema wao wanahesabu kwamba ni katika maovu, na mingine wakamsingizia, bali kuna mingine wanahesabu katika mabaya yake, na wao wana mabaya zaidi kuliko hayo, lakini yale yao wakawa wameyanyamazia. Kwa mfano, wao wanadai kwamba Umar radhiallahu ta'ala anhu ndiye aliyeweka at-tathwibi katika salatu al-fajr, kuikazusha katika dini. Mwenye kitabu An-Nas wal Ijtihad Abdul Hussein Sharafuddin Al-Musawi katika aliyoyataja ni kwamba amezidisha hii. Kadhalika kina Jaafar Subhani wameandika vitabu kuhusiana na masala as-salatu khairun minan nawm, wakataja katika maovu aliyoweka Umar, ameweka as-salatu khairun minan nawm katika swala ya alfajiri. Na uhakika na tahqiqi ya ilmu aliyeweka si Umar radhiyallahu ta'ala anhu, alikuwa akiadhini hivi ni Bilal katika zama za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ndiye alikuwa akifanya hivi, akisema hivi as-salatu khairun minan nawm, na si Umar radhiyallahu ta'ala anhu, lakini wananasibisha kwake. Sasa wao wakimtuhumu Umar kwamba ameweka hili, wakasahau kwamba na wao wameweka jambo jingine baya zaidi, wakaongeza shahada ya tatu katika adhana. Tena sio adhana ya alfajiri tu, adhana ya swala zote, wakaongeza wa ashhadu anna aliyan amira almu'minin waliyullah. Na hakuna yoyote katika maimamu wao 12 ambao wao wanawafuata hao waliotangulia huko nyuma, wala huyo ambaye amejificha pangoni, hakuna hata mmoja katika wao aliwafundisha kwamba mseme hili, na wao wanakiri kwamba hakuna imamu aliwafundisha hilo, wanawachuoni tu wameweka. Sasa hawa wanawachuoni daraja yao ni ipi kushinda ile aliyokuwa nayo Umar? Ikawa lile lililoweka Umar, tujalie kwamba kaweka yeye, ndio baya zaidi na kumfanya kwamba kuonyesha kwamba huyu ni mtu mbaya. Lile ni baya zaidi. Tena pengine watu wengine wala hawaisikii as-salatu khairu minan nawm, wamelala wenyewe. Maana yake ni alfajiri. Bilal alikuwa anaadhini usiku, ni watu wangapi hawaisikii as-salatu khairu minan nawm? Sasa tujalie aliyeweka ni Umar, na wala hakuweka yeye, Nyinyi mwaweka hasa shahada, tena haikufunzwa na yoyote katika wanawachuoni, bali vitabu vinaonyesha kwamba walioiweka ni maghulatu. Bado mmeing'ang'ania tu, tena hata mkiambiwa pia hamsikii, mmeing'ang'ania tu. Na wanawachuoni wetu wanasema kwamba hii haiko. Sasa mbona bado mnayo? Simuiache. Kwa hiyo Umar radhiallahu anhu amekuwa akituhumiwa akituhumiwa akituhumiwa, lakini ni ile nazaa farisia, kile kijimzizi kile cha ufarisi na chuki walizokuwa nazo kwa sababu ya hii kazi ambayo sisi tuliisoma hapo nyuma, namna Umar radhiallahu ta'ala anhu alivyopambana kuhakikisha kwamba hizi imperatoriyatan alazimatan fi dhalika alwaqt zinaanguka, hizi mamlaka kuu mbili, mamlaka ya Warumi kadhalika mamlaka ya Waajemi zinaanguka na zilianguka. Kwa hiyo watu wakabaki na vinyongo vyao. Kwa hiyo watafuta namna pa kutokea, wakaona waunde watumie jina la dini kwenye kumtuhumu Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardahu. Alafu wakaweka mamluki kwa ajili ya kulifanikisha hilo, wakawatumia watu na wengine wakawa wamewanyamazisha wasiseme kitu, hata kama atukanwa Umar wanaonekana kwamba wao hawahusiki na haliwahusu hilo, ni mambo tofauti tu za madhhab. Kutokana Umar ni tofauti tu ya madhhab, lakini wakiguswa wao basi dini itakuwa imevunjwa. Wakiguswa wao, wakiguswa maslahi yao, wakiguswa mashehe zao, hapo itakuwa dini sasa imevunjwa na watu hawatakubali. Lakini akiguswa mtu kama Umar radhiallahu ta'ala anhu na akitukanwa, akikashifiwa, hao kina Mayunga tumesoma habari zao, wanaeleza kwenye vitabu vyao vimechapishwa Irani huko, wakimueleza kwamba Umar ni mwanaharamu, mwana kadha, wanamtaja hivi maneno ya wazi ya chuki kabisa na matusi ya wazi wazi, na vitabu vimeenezwa, watu wako navyo humu vya Kiswahili vitawanywa. Kwa hiyo si sawa sawa kwa ahli sunnati wal jamaa wanaofahamu thamani na manzili walionao masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kukaa kimya baada ya kuwa wamesoma habari hizi na mambo haya kufurahisha na injazati alizofanya Umar radhiallahu anhu katika wakati wake, leo mpaka Uislamu ukafika katika hali hii tuliyokuwa nayo, alafu watu hawa ikawa wanatajwa kwa ubaya, wewe huna wala husisimkwi wala halikuhusu kabisa, waona hii si katika sehemu katika imani, si sehemu katika imani. Inaonyesha kwamba una dhaifu katika imani au una kijizandaka kidogo, pengine una uzandiki ndani yake. Kwa hiyo watu watakiwa wafahamu sira na mwenendo wa udhama kama hawa ambao wameweka albasma aldhahira altahira annaqiya, wameweka athari safi nzuri katika umma wa Kiislamu, Uislamu ambao leo sisi tunajinasibu nao na kujifakharisha nao. Nasallallahu ta'ala an yardi anna wa anhum. الدرس السادس والعشرون، دراسة 26، عهد عمر بالشورى. Kuahidi au ahdi ya Umar kwa shura. Lamma ahassa Umar radhiyallahu anhu bilwafat, alipojua Umar radhiyallahu anhu kufa, kama alipohisi kwamba sasa mimi nitakufa sitapona. Ahida bishura fi ikhtiyari alkhalifa, aliweka alichagua, aliweka ahadi kwa maana alichagua, maana kitambua huyu ni Ali waliyul ahd, kwa maana mrithi. Kwa Umar radhiallahu anhu akaweka ahadi au akachagua shura, akawachagua watu wa shura fi ikhtiyari alkhalifati, katika kumchagua khalifa, akaweka ahadi kwao, ikawa warithi wake ambao watalisimamia jambo lake ni hawa ambao watatajwa kwenye watu sita, min kibari sahaba, katika masahaba wakubwa, katika wakubwa katika masahaba. Ahida bishura fi ikhtiyari alkhalifati ila sittatin min kibari sahaba, aliweka ahadi ya shura au alichagua shura kwa watu sita, kwa shura ya kuchagua makhalifa kwa watu sita miongoni mwa wakubwa katika masahaba. Wahum, nao katika hao watu sita, Ali ibn Abi Talib, kamtaja Ali ibn Abi Talib wa Uthman ibn Affan wa Zubair ibn al-Awwam wa Sa'd bin Abi Waqqas wa Abdurrahman bin Auf wa Talha bin Ubaidillah. Katika wale watu 10 al-ashara al-mubashsharuna bil janna, wale watu 10 waliobashiriwa pepo, akachagua sita, kwa sababu katika hao pia na yeye yumo. Katika hao 10 Abu Bakar na yeye yumo, itakuwa ni 8. Abu Bakar na Umar, Uthman na Ali, alafu kuna Talha wa 5, Az-Zubairi wa 6, Saad ibn Abi Waqqas wa 7, na Sa'id ibn Zaid wa 7 ay wa 8, na Abdurrahman bin Auf na Abu Ubaida. Kwa hiyo katika wale watu 10 ambao Mtume صلى الله عليه وسلم aliwataja kwa hadithi moja kwamba hao watakuwa peponi, ni katika watu wa peponi, Umar radhiallahu anhu akateua watu 6: Ali bin Abi Talib, Uthman bin Affan, Saad bin Abi Waqas, Talha bin Ubaidillah, Abdurrahman bin Auf pamoja na Az-Zubair bin al-Awwam. Zubair bin al-Awwam katika ile orodha watu 10 hakuweko, lakini Umar radhiallahu ta'ala anhu pia alimshirikisha mtoto wake kama anavyosema hapo, waqtara Abdullah ibnahu, na Umar akamchagua Abdullah ibn Umar, akamchagua Abdullah mtoto wake, liyashhada ijtima'ahum, ili ashuhudie, ahudhurie mkusanyiko wao kwenye kile kikao, naye awepo. Walaysa lahu min al-amri shay'un, na hana yeye katika jambo kitu chochote. Wewe Abdullah utahudhuria na hawa maammi zako na hawa masahaba niliochagua, utahudhuria kwenye kikao, lakini wewe huna mamlaka yoyote, hutachaguliwa kuwa khalifa, wala wewe hutachagua, nenda tu. Kwa hiyo akamzuia mwanawe sijakawa masala ya urithi sasa, kwamba akamchagua na huyu pia mchukueni, akaweka mipango kwamba akifa yeye arithi mwanawe. La, alimshirikisha tu, shiriki kwenye kikao, lakini huna jambo wewe, wewe hudhuria tu. Wakhtara Abdullah ibnah, akamchagua Abdullah mtoto wake, liyashhada ijtimaahum, ili ashuhudie mkusanyiko wao. Walaysa lahu min al-amri shay'un, na hana yeye katika jambo kitu chochote. Thumma tuwfiya radhiyallahu anhu, kisha akafariki radhiyallahu anhu. Wadufina bijiwari sahibaihi, na akazikwa jirani na masahibi zake wawili, Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakr radhiyallahu anhu. Akazikwa jirani na masahibi zake wawili, kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallama na Abu Bakr as-Siddiq, kwa sababu kuna kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kisha mahali inapoishia miguu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndipo ilipoanza kabri ya Abu Bakr. Yani kwa upande wa kichwa cha Abu Bakr kiko chini, yani kiko chini yake au juu yake kuna miguu ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametangulia, kisha sehemu ya miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipoishia pakachimbwa kabri ya Abu Bakr kwa pembeni yake kidogo. Kisha ilipoishia miguu ya Abu Bakr ndipo ilipoanza kichwa cha Umar radhiallahu ta'ala anhu wa ardah. Tunaona makaburi yamefuatana kwa kwenda mbele, lakini ameanza Mtume sallallahu alaihi wasallam na hakuzikwa kwamba ubavu kwa ubavu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kabri ya Abu Bakr, la, pale ilipoishia miguu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ikachimbwa kabri ya Abu Bakr, alafu kabri ya Umar. Umezikwa namna hiyo, na hapo pamezikwa watu hao tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wawili. Allah amemchagulia mtume wake sallallahu alaihi wasallam masahibi zake katika uhai na mpaka baada na mahali pa kuzikwa pia. Bila shaka hayakuja tu hivi hivi, ni mambo ambayo yamekuja kwa mipango na makadiri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana umruhu yawma wafatihi 63 sana, na ulikuwa au 63 sana, na ulikuwa umri wake siku ya kufa kwake ni miaka 63. Umri ule ule aliyokufia Mtume sallallahu alaihi wasallam miaka 63 ndio umri wa aliyofia Abu Bakr. Abu Bakr pia alifariki akiwa na miaka 63, na umri ule ule ndio aliyofia Umar radhiallahu ta'ala anhu miaka 63, na umri huo huo ndio aliyokufia Uthman na Ali bin Abi Talib, kwa sababu Uthman alivuka miaka 80. Ama Ali bin Abi Talib pia alifariki akiwa na umri wa miaka 63. Makhalifa watatu pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam wote wamefariki wakiwa na umri wa miaka 63. Wa muddatu khilafatihi 10 sanawati, na muda wa khalifa wake Umar radhiallahu ta'ala anhu. Umar ametawala miaka 10. Wa 6 ashhurin, na miezi 6, wa 4 ayamin, na siku 4. Khulasatu khilafati Umar radhiyallahu anhu wa siratihi. Khulasatu khilafati Umar radhiyallahu anhu wa siratihi, ufupisho wa ukhalifa wa Umar radhiyallahu anhu na ufupisho wa sira yake. Huwa Umar ibn al-Khattab. Hapa tutakuwa tunasoma tunapita, kwa sababu ndio yale ambayo tumeyasoma yote huko nyuma. Huwa Umar ibn al-Khattab ibn Nufail wa kuniyatuhu Abu Hafs wa laqabuhu Al-Faruq. Yeye ni Umar ibn al-Khattab ibn Nufail, kunia yake ni Abu Hafs na laqabu yake ni Al-Faruq. Wulida ba'da an-nabiy sallallahu alaihi wasallam bi 13 sana, alizaliwa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa miaka 13. Walamma bu'itha sallallahu alaihi wasallam kana Umar min ashaddi almu'aridina lilislam. Alipopewa utume Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa Umar ni katika wapinzani wakubwa wa Uislamu. Walamma hajara almuslimuna ila alhabasha aslam, na wakati walipohama Waislamu kwenda Habasha akasilimu Umar. Fa'azza Allahu alislama bih, akaupa nguvu Allah Uislamu kwa sababu yake. Fathu Dimishq au Damashq au Damascus, yani kwa Kiswahili inaitwa Damascus, kwa Kiingereza vile vile Dimishq, kufunguliwa kwa Dimishq au Damascus. Baada fathi al-Yarmuki sara Abu Ubaidata bijaishihi ila Dimashq. Baada ya kufunguliwa al-Yarmuk alikwenda Abu Ubaida na jeshi lake mpaka Dimashq. Wa ma'ahu Khalid ibn al-Walid, akiwa pamoja naye Khalid ibn al-Walid. Fahasara Dimashq 70 laila, wakaizingira Damascus kwa muda wa siku 70, ni siku 70, ni siku 70. Wasamia Khalid lailatan dawdaa fi Dimashq, akasikia Khalid ibn al-Walid katika usiku kelele, watu kama wamelewa hivi katika mji wa Dimashq. Fatasallaqa suraha, akauparamia ukuta wake. Watabi'ahu ba'dhu shuj'an, wakamfuata yeye baadhi ya watu mashujaa. Thumma fatahu albaba wakabbaru, kisha wakaufungua mlango wakaleta takbira. Fadakhala almuslimuna mukabbirin, wakaingia Waislamu hali ya kuwa ni wenye kuleta takbira. Faafaqa ar-Rum, wakazinduka Warumi. Watalabu sulha fasalahahum Abu Ubaidata radiyallahu anhu, wakataka sulhu akawafanyia sulhu wao Abu Ubaida radiyallahu anhu. Thumma sara bijaishihi wa ma'ahu Khalid ibn al-Walid faftatahu muduna ash-Sham ila an wasalu Antakiya, kisha wakenda na jeshi lake pamoja na Khalid ibn al-Walid, pamoja na yeye na hali ya kuwa pamoja na yeye Khalid ibn al-Walid, wakaifungua miji ya Sham, miji mingine wakaenda Homs na miji mingine mbalimbali, wakaingia wakaanza kuifungua mpaka wakafika sehemu za Antakia. Antakia sasa hivi tumesema kama tulivyosoma kuwa ni mji uko mashariki mwa Uturuki, Antakia. Fathu Bait al-Maqdis, kufunguliwa Bait al-Maqdis au kukombolewa Bait al-Maqdis.
Wakana Amr ibn al-As yuhasir Bait al-Maqdis, na alikuwa Amr ibn al-As anaizingira Bait al-Maqdis. Fatalaba ar-Rum as-sulha ala yadi Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu, wakataka sulhu kupitia mkono wa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Fatawajjaha ilayhim, akaelekea kwao Umar akenda. Wakataba lahum ahdan, akaandika kwa wao mkataba. Wadhālika sanata 15 min alhijra, na huo ulikuwa ni mwaka wa 15 hijria. Thumma safara ila Sham fanadhama hukumataha, kisha Umar akasafiri akaenda Sham akaipangilia serikali yake. Fathu Misra, kukombolewa Misri. Thumma sara Amr ibn al-As ila Misra, kisha akaenda Amr ibn al-As mpaka Misri biidhni Umar radhiyallahu anhu, kwa idhni ya Umar radhiyallahu anhu. Wa amaddahu bi 12,000, na akampa akamuongezea yeye kwa watu 12,000. Fahasaraha, wakaizingira Misri, hatta salaha ahlaha wa abqa al-Muqawqis ra'isan alayhim, mpaka akawafanyia sulhu watu wake na akambakisha al-Muqawqis kuwa ni kiongozi wao, kiongozi juu yao, yani mtawala. Thumma sara ila al-Iskandariya faftatahaha, thumma sara ila al-Iskandariya faftatahaha, akaikomboa Iskandaria. Kwa hiyo Iskandaria ilikuwa na Misri ni miji miwili tofauti, akaikomboa Iskandaria. Wataqaddama ila as-Sahrai, akaenda akasogea mbele mpaka Sahara, kwa sababu sehemu kubwa ya Afrika ya Kaskazini majangwa, na ukanda huu uitwa Sahara ambao ni magharibi al-Arab, yani upande wa magharibi ya nchi za Kiarabu. Kwetu sisi inakuwa ni kaskazini mwa Afrika, watu walikuwa katika ufuku wa bahari ya Mediterania. Wataqaddama ila as-Sahara faftataha Barqata wa Tarabuls, akaenda mpaka Sahara au Sahara, akafungua mji wa Barka au akaukomboa mji wa Barka na Tripoli. Waazama ala tawajjuh ila Tunis waljazaira fanahahu Umar radhiyallahu ta'ala anhu, na akaazimia kuelekea Tunisia na Algeria, akamkataza Umar radhiyallahu anhu. Waqa'at al-Jisr, mapigano mawili ya al-Jisr. Jahaza Umar radhiyallahu anhu jayshan biqiyadati Abi Ubaid bin Mas'ud al-Thaqafi, aliandaa Umar radhiyallahu anhu jeshi kwa ajili ya kwa uongozi wa Abu Ubaid ibn Mas'ud al-Thaqafi liitimami fathi al-Iraq, kwa ajili ya kutimiza kuiteka au kuifungua au kuikomboa Iraq. Fataqabala al-jayshan yafsilu bainahuma nahru al-Furat, yakakabiliana majeshi mawili na unapambanua unatenganisha baina yao mto wa Efrat. Fa aslaha Abu Ubaid jisran wa abara ilayhim bijaishi, akalitengeneza Abu Ubaidi daraja akavuka kuwaendea wao na jeshi lake. Faqutila Abu Ubaid wanhazama almuslimun wa ghariqa ba'dhum, wakashindwa Waislamu na wakaghariki baadhi yao. Aliuawa Abu Ubaid, wakashindwa Waislamu na wakaghariki baadhi yao. Faamara al-Muthanna ila almuslimin bishadd aljisri faabara alayhi almuslimun, akaamrisha al-Muthanna bin Haritha Waislamu kulifunga daraja wakavuka juu yake Waislamu. Wakutila minhum 4000 min alfurus, wafursi wakutila minhum 4000, wakauawa miongoni mwao watu 4000, wa min alfursi 6000, na katika wafursi watu 6000. Falamma alima Umar radhiyallahu anhu bidhalika arsala aljuyusha ila al-Muthanna, wakati alipojua Umar hilo akatuma majeshi kwenda kwa al-Muthanna. Baadhi ya Rafidha wanasema kwamba kwanza Umar mwenyewe hakushiriki katika, hakwenda huko Faris kule kupigana, hajakwenda. Sasa huyu anayetuma vikosi kutoka hiki apeleka hiki, kutoka hiki apeleka hiki, anahesabika ameshiriki hajashiriki? Bila shaka ameshiriki, na yeye ndiye anaongoza kila kitu, ndio kama ndio amiri, ndio mkuu wa majeshi au amiri jeshi mkuu.
wa Waislamu. Anasikizia habari, vipi huko, tuletee ongeza, anapeleka msaada na mipango yote, fulani muondoe fulani, fulani wewe ondoka, akae fulani. Bila shaka inatosha kuwa yeye ameshiriki katika hilo, kama vile alivyokuwa akishiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya vita. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ana saraya katika uhai wake, amepeleka saraya 47, vikosi vya vita vyote inaonekana vyote amevisimamia yeye, kwa sababu 27 ameshiriki yeye mwenyewe na 47 hakushiriki, alituma watu. Kwa hata vile ambavyo hakushiriki kafanya yeye, yeye ndiye kafanya. Huko Al-Yaman miji iliyofunguliwa na wapi wapi kote imefunguliwa na inahesabika aliyefungua ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndo kapeleka watu wake. Kwa hiyo kumkanushia Umar hili, alafu kwa yale mengine mabaya yanayotokea kwa baadhi ya watu, hata kama wakushiriki kuyanasibisha. Kwa mfano, nani kamuua Al-Hussein? Atakwambia Yazid. Alikuweko? Yazid yuko Sham huko. Yuko Sham. Sasa mbona hili mnasibisha kwa Yazidi na hili kwa Umar hamtaki? Wanasema kuna mmoja anaitwa Al-Yari, si nani, Fedhuli tu, kaza kutukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, muammam mmoja wa Kishia. Haya, farattabaha Al-Muthanna bin Al-Haritha, akalipangilia. Watalaba min al-Fursi an ya'buru ilayhi, na akawataka wafursi kuvuka kwenda kwake. Faabaru, wakavuka. Wahamala alaihim hamlatan, na akawashambulia wao kwa shambulio ambalo farraqat jam'ahum, lilifarikisha kusanyiko lao. Thumma qata'a aljisra faqutila min alfursi khalqun adhim, kisha wakavuka kwenye daraja lile na wakauawa katika wafursi watu wengi. Thumma arsala saraya, kisha akapeleka vikosi vya vita. Famalakat mu'dham al-Iraq, wakaimiliki sehemu kubwa ya Iraq, kwa sababu kama tulivyoeleza huko nyuma kwamba miji ya Iraqi kuna tawaif, lakini asli sehemu kubwa ni ya Waarabu. Sasa Waarabu wote wa Iraq walikuwa wametawaliwa na Mafursi. Tayib, Fathu al-Qadisiyya. Balagha al-Muthanna anna ar-Ruma jahazu al-juyusha listirdadi ma fuqida min biladihim. Kukombolewa Qadisiyya ilimfikia Muthanna ibn Haritha, ilimfikia habari kwamba Warumi wameandaa jeshi kwa ajili ya kurudisha yale ile iliyokosekana katika miji yao, miji ambayo imeponyoka. Fakataba li Umar radhiyallahu anhu yastamidduhu, akaandika al-Muthanna barua kwenda kwa Umar radhiyallahu anhu anamtaka msaada yeye. Fabatha ilayhi arba'ata alaf biqiyadati Sa'd bin Abi Waqqas wa atba'ahu bimithliha, akampelekea yeye watu 4000 kwa uongozi wa Sa'd bin Abi Waqqas na akamfuatishia mfano wake, yani badala ya wale 4000 alafu nyuma kikaja kikosi kingine cha watu 4000. Wa fi tariqi balagha Sa'dan wafatu al-Muthanna, na wakati au walipokuwa njiani ikamfikia Saadi habari ya kifo cha al-Muthanna. Fadhamma jaishahu ila jaishihi, akalikusanya jeshi lake al-Muthanna kwenye jeshi lake yeye. Walamma wasala ila al-Qadisiyya qabalahu Rustum qaid al-Furs, wakati walipofika al-Qadisiyya, hapa anasema fathu balagha al-Muthanna anna ar-Ruma, sawa sawa ni anna al-Fursa. Hiyo fathu al-Qadisiyya aliposema balagha al-Muthanna anna ar-Ruma jahazu al-juyush, sawa sawa anna al-Fursa, sio Rum, kwa sababu Qadisiyya ni tofauti na Bait al-Maqdis. Qadisiyya iko katika miji wa Furs na Baitul Maqdis iko Sham. Kwa hiyo ni sehemu mbili tofauti. Hawa walikuwa ni Wafurs. Walamma wasala al-Qadisiyyah qabalahu Rustum qa'id ar-Rumi, na wakati walipofika huko Qadisiyya walikabiliana yeye, alikabiliana yeye Rustum kiongozi kamanda wa Wafurs. Yahulu bainahuma nahru al-Furat, unatenganisha unapambanua baina yao mto wa Furat. Wa ma'ahu 30 fila, na hali yakuwa pamoja nayo ndovu 30. Wa 120,000 muharibin, na Watu au wapiganaji vita 120,000. Fadhalla alqitalu thalathata ayyam, vikaendelea vita kwa muda wa siku tatu. Huzima fi nihayatiha alfurs, walishindwa katikati yake, katika mwisho wake wakashindwa Wafurs. Wa kutila Rustum, na akauawa Rustum. Wa halaka aktharu askarihi qatlan wa gharqa, na wakahiliki wengi katika askari wake kwa kuuawa na kufariki. Wadhalika sanata 14 min alhijra, na huo ulikuwa ni mwaka wa 14 hijria. Thumma zahafa Sa'd ala almadain faftatahaha, thumma zahafa Sa'd ala almadain faftatahaha wa nazala iwana Kisra, kisha akasogea Sa'd. Zahfa maana yake ni kutambaa, zahfa maana yake azahfu maana yake ni kwenda kwa kusota, lakini hapa kwa maana kwamba alikwenda Saad mpaka akafika Madain, akaukomboa mji wa Madain. Wanazala iwana Kisra, na akashukia katika kasri ya Kisra. Waja'alahu masjidan, na akaifanya kasri hiyo kuwa ni msikiti. Wakataba li Umar radhiyallahu anhu yubashiruhu bilfathi, na akamwandikia barua Umar radhiyallahu anhu akimpa bishara ya fathu, ukombozi. Fawallahu ala ma fatahahu, akamfanya mtawala kwa kile alichokifungua, alichokikomboa, kwamba wewe sasa utakuwa ndio mtawala wao. Siratu Umar radhiyallahu anhu, sira ya Umar radhiyallahu anhu. Kana radhiyallahu anhu mutahalliyan bilhazmi, alikuwa radhiyallahu anhu ni mwenye kujipamba kwa hazmi. Hazmi ni mtu kuwa na rai nzito, ani rai ya kukata kabisa na maamuzi ya kukata. Tuna rai sadid na maamuzi ya kukata. Afifan an amwali arraiya, mwenye kujichunga na mali za raia. Raufan bihim, ni mwenye upole kwao. La yasmahu li ahadin min ummalihi an yastabidda bi ra'yi, hamruhusu yoyote katika wale wafanyakazi wake kukata, yani kufanya dhulma katika rai yake. Wa huwa awwalu man amara biwad'i at-tarikh al-hijri, na yeye ndiye wa mwanzo aliyeamrisha kuwekwa tarehe ya hijria, wa tadwini dawawin, na kuwekwa madaftari maalum, wa wad'i al-barid, na kuwekwa posta, wattakhadha baitan lilmali, na akaweka nyumba maalum kwa ajili ya mali, ni benki. Wa amara bitawsi'i al-masjid al-haram, na akaamrisha kufunguliwa au kutanuliwa Masjid al-Haram, wa Masjid ar-Rasuli sallallahu alaihi wasallam, na msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa wadaa lidhiyafati duran, na akaweka kwa ajili ya ugeni nyumba maalum. Maqtaluhu, kuuawa kwake. Wa bainama kana radhiyallahu anhu yusalli subha dakhala alayhi Abu Lu'lu'ata al-Majusi. Angesema pia wa bainama kana radhiyallahu anhu yusalli bin-nasi subha, kwa sababu alikuwa ndio imamu. Wakati alipokuwa radhiyallahu anhu anawaswalisha watu salatu subhi, dakhala alayhi Abu Lu'lu'ata al-Majusi, aliingia juu yake, aliingia kwake Abu Lu'lu' al-Majusi, wa ta'anahu sita ta'anatin, na akamchoma yeye kwa michomo sita. Thumma nahara nafsahu ba'da an ta'ana 13 rajulan, kisha akajiua mwenyewe baada ya kuwachoma watu 13. Mata minhum sab'atun, na walikufa katika wao watu saba. Faahida bishura ila sittati min as-sahaba, akaweka ahadi, akachagua kwa ajili ya shura watu sita katika masahaba, lintikhabi al-khalifa, kwa ajili ya kumchagua khalifa. Wakhtara ibnahu Abdullah shahidan ala ijtima'ihim, na akamchagua mtoto wake Abdullah radhiyallahu ta'ala anhuma, hali ya kuwa ni shahidi juu ya mkusanyiko wao. Thumma tuwfiya wadufina bijiwari sahibaihi, kisha akafariki na akazikwa jirani na masahibi zake. Wa umruhu 63 sana, na umri wake ni miaka 63. Wa muddatu khilafatihi 10 sanawatin wa 6 ashhurin wa 4 ayyam, na muda wa khalifa wake ilikuwa ni miaka 10 na miezi 6 na siku 4. Kwa insha Allah darasa nyingine itakayofuatia tutakuja kusoma khilafa ya Uthman radhiyallahu ta'ala anhu, ukhalifa wa Uthman.
Ni nani Uthman, ukombozi aliofanya na futuhat na kuuawa kwake. Ameeleza kwa kifupi, pamoja na kwamba amefanya pia vile vile mambo mengi na kumetokea mambo mengi, kwa sababu ukhalifa wake pia ulikuwa na muda takriban umefika miaka 12. Katika makhulafa ar-rashidun yeye ndo ameongoza kwa muda mrefu Uthman, miaka 12. Wakati Umar anafuatia kwa miaka 10, kisha Ali radhiyallahu anhum ajma'in. Ali radhiyallahu anhu ameongoza kwa miaka 4, na Abu Bakar kama tulivyoona ni miaka 2. Kwa katika makhulafa ar-rashidun Uthman radhiyallahu anhu aliongoza muda mrefu, lakini pia kulitokea mambo mengi sana katika wakati wake, kama vile katika wakati wa Ali bin Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Subhanakallahumma bihamdika.